Kulikuwa kuna mbao pale nyumbani. Nikamwambia kaka, yani hapa napojisikia najisikia vibaya, lakini nyumbani kuna mbao na sina hela ya kula. Kwa naomba unisaidie ukanunue zile mbao. Akasema kwa nini unatetemeka? Akaniuliza. Nikamwambia kaka, nasikia njaa. Au jala? Nikamwambia sijala. Tatizo nini dada, mbona unakuwa hivyo? Nikamwambia kakaangu na maisha magumu sana. Zile kuni zilikuwa ni ndogo, lakini huyu kaka alijitolea hela, alinipa kama hivi shilingi 8,000 badala ya shilingi 5,000. Akaniambia basi nashukuru, akawa ameondoka. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, siku moja na penyewe tena nimerudi kwa yule rafiki yangu. Nimerudi kwa rafiki yangu hapo sasa tayari nimeshaanza kuingia barabarani, natoka
Unatoka kwenda wapi?
nakuja mjini,
Unaenda tena kujiuza?
nakuja tena kujiuza, na bado natumia dawa. Dawa zile zilikuwa ni kali sana, zilikuwa zinanichukua. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa natumia wanaume wawili, najikuta nalala na wanaume wawili au mmoja tu,
Na hao wawili walikuwa wanatumia kondomu?
walikuwa watumii. Daflola ni mtoto mdogo, sikujua kama yule kijana anafanya kiwandani, kiwanda cha huyu kaka. Alikuja pale katika wanawake 10 tuliokuwa, alinichagua mimi. Akaniuliza fasta shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 10,000. Akasema mimi shilingi 10,000 sina, na wakati huo ndani sina chakula. Akaniambia mimi na shilingi 2,000, alafu na kule kwetu ni mbali. Nikafikiria shilingi 2,000 niache. Kwa hiyo nikachukua ile shilingi 2,000. Shilingi 500 nikampa mlinzi, nikabaki na shilingi 1,500.
Mlinzi gani?
Mlinzi tu uchochoroni, tuseme tulienda uchochoroni.
Kwa hiyo hilo eneo linakuwa na mlinzi, mnamlipa.
Nikamwambia basi naomba uvae kondom. Yule kijana alikataa. Alisema mimi siwezi kuvaa kondom. Utasikiaje utamu nikivaa kondom? Nikamuuliza unaniamini mimi? Akasema mimi nakuamini jinsi ulivyo, nakuamini. Lakini Daflola, nafsi yangu mimi ilinisuta, ni kama vile yani makamu yani ya mtoto wangu wa kike. Leo iliniuma sana. Na nina shida na hela Daflola, ningefanyaje? Nilibidi nichukue ile hela nitembee na yule kijana bure kondom. Baadaye akaniomba namba za simu alivyomaliza. Nikamwambia mimi sitoi namba za simu. Kwa nini? Nikamwambia sitoi tu namba za simu. Wewe tayari umeshamaliza haja yako, ondoka. Sasa siku zikaendelea kupita, siku moja nimeenda kwa yule dada, nikamkuta yule kijana yuko pale. Yule kijana alikuwa hajanikalili kwa maana yule kijana alikuwa hajanikalili, lakini mimi tayari nilikuwa nimeshamkalili.
Ambapo ndo kwa mama na.
Huyu naye alikuwa anatoka ofisini kwake, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshamzoea hizi hela ndogo ndogo, hela za kule zilikuwa ananisaidia sana huyu kaka. Yaani alikuwa na moyo sana kunisaidia, yaani kila akiniona akiniambia chukua hela kanunue maji, sinunue maji. Au chukua hela kanunue soda, sinunue soda. Wakati mwingine ile hela ya soda unajikuta anatoa tena hela yake nyingine ananiongezea. Kwa hiyo nikajikuta nimemzoea huyu kaka kama vile kakaangu.
Ulivyomkuta yule kijana pale,
Nilipomkuta yule kijana pale kakaa, kwanza nikashtuka. Nikamuita huyu kaka nikamuuliza, huyu kijana anafanya kazi hapa? Akasema ndio. Kwani kuna nini? Naomba uniambie ukweli. Nikamwambia utanitafuta kwa muda wako kwa sababu nyumbani unapajua. Utanitafuta kwa muda wako. Lakini bosi wake leo ikumpa, akabidi aje nyumbani. Ilikuwa ni muda wa saa 7. Alinikuta anapika. Akasema bwana, sasa chakula kidogo sana hiki kinawatosha. Nikamwambia kitatutosha. Bwana, chakula kama vile kidogo afu naona familia ni kubwa. Nikamwambia kitatutosha bwana. Akatoa shilingi 5,000 akanipa. Akanambia mimi naomba uniambie ukweli. Kwa nini ulivyomuona yule kijana wangu ulishtuka sana? Nikamwambia mimi yule kijana ni bora kuniona.
ndo kamuelezea ukweli.
Nikaanza kumuelezea ukweli. Nikamwambia mimi yule kijana alikuja kwenye kazi yangu, kwenye biashara zangu. Kijana wako mimi alinunua. Na nilivyomwambia kuvaa kondom, kijana wako alikataa kata kata.
Na yeye huyu alikuwa ameshajua kama unaumwa.
Alikuwa bado hajajua. Alikataa kuvaa kondom kwa nini? Kwani wewe uko vipi? Nikamwambia mimi ni mwathirika. Na mpaka sasa hivi natumia dawa. Kama unabisha nikuletee makopo yangu ya dawa uyaone.
Akasema haina haja. Kweli alikataa kutumia kondom? Nikasema alikataa katakata. Na baada ya pale aliondoka akaniomba namba za simu, nilikataa kumpa. Unaona? Lakini mimi ninachoomba yule kijana naomba ukae naye. Na inaonekana sio tabia yake mara ya kwanza. Ni mara kwa mara huwa anakuja kununua wanawake.
Ulikuwa unamfahamu?
Mimi nilikuwa simfahamu, lakini mpaka nilikuwa namuona.
Ulikuwa unamuona?
Basi baadaye akawa amefanyaje? Ameondoka, akaniambia pole sana lakini usijali.
Na wakati wa nikurudishe nyuma kidogo, wakati umetoka Geita ukamwacha yule kijana ambaye ulikuwa unaishi naye mwenye miaka 25, ukaja Mwanza, yeye mliendelea kuwasiliana tena au mlishia
Nilimwacha Geita. Baada mimi ya kwenda kupima nilimpigia simu. Nikamwambia mimi nimeathirika. Akashtuka sana. Akafunga safari akaja. Akaniuliza niko maeneo gani. Nikamwambia mimi naishi sehemu fulani. Akaja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani alijaa na wasiwasi sana. Nikamwambia wala usiogope, ni hali ya kawaida. Lakini mimi nimebidi nikwambie ukweli. Saa nyingine labda hujaupata kwangu, labda umeupatia sehemu nyingine. Vizuri zaidi, alikuwa hajapima.
Yeye alikuwa ameshapima?
Vizuri zaidi nenda kapime.
Alielewa?
Alinielewa. Akaenda kupima. Lakini alivyoenda kupima na kweli ile naye akakutwa ameathirika. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe pia anatumia dawa. Hakuendelea kunikataa tena.
Akataka kuendelea na wewe tena?
Akaendelea, akataka kuendelea na mimi tena. Nikamwambia sasa mimi hapa niko nyumbani. Nitakuweka wapi? Unabidi urudi nyumbani na waweke wazazi wako.
Si alikuwa bado anaendesha pikipiki?
Aliacha kuendesha pikipiki.
Na yeye alikuwa ameshaanza kuumwa?
Alizofika sana. Baadaye akaniambia mimi nitaishi na wewe hapa hapa. Nikamwambia tutaishi wapi? Hii ni nyumba ya watu. Ndugu zangu mimi wana mdomo sana. Wakija kujua mimi niko hapa, leo hii wananyanyapaa. Wakija kujua mimi naishi na wewe hapa, watanifukuza.
Kwa hiyo alifanyaje sasa?
Aling'ang'ania.
Mkaishi pamoja.
Tukaishi pamoja hapo hapo nyumbani.
Na watoto wako? Wakawa wanamuita nani?
Wanamuita baba. Lakini baadaye kufanya kazi hataki. Sasa nikajikuta tena mimi nalisha familia kubwa kwa kwenda kujiuza tena.
Kwa kwenda kujiuza tena.
Nisipotoka mimi anatoka mwanangu.
Na akitoka mwanao anakuja na shilingi ngapi?
Anaweza akaja na shilingi 10,000, 20,000. Au sengine amekosa kabisa. Unaona? Siku hiyo tunashinda njaa. Yeye kufanya kazi hataki. Anakuwa anategemea sisi. Anatutegemea sisi.
Kwa hiyo alikaa pale mpaka lini?
Alikaa kwa muda mrefu. Baadaye ndugu zangu wakawa wamejua naishi na mwanamume pale. Wakasema ni bora uondoke. Tuondoke mimi na watoto wangu. Nikamwambia sasa mimi nikiondoka na watoto wangu nitaishi wapi? Yeye kama anataka kuolewa ni bora akapange chumba. Afu watoto wabaki pale. Kuliko kuenda kupeleka mwanamume pale nyumba ya familia. Na tayari yeye keshakuwa. Basi baadaye alinielewa. Kwa sababu tayari Mwanza alikuwa amepata wenyeji, ule muda tayari alikuwa ameshakaa, alikuwa ameshapata urafiki. Akaenda kuishi kwa marafiki, lakini akawa anameza dawa kwa kujificha. Tukawa tuna chati, tunawasiliana hivyo hivyo mdogo mdogo.
Na sasa yuko wapi?
Sasa hivi yuko Igoma.
Mnaendelea kuwasiliana?
Tunaendelea kuongea naye kama kawaida.
Na bado mnashiriki tendo la ndoa?
Amna.
Na wewe maisha yako ya sasa unaishije sasa?
Maisha yangu ya sasa hivi Da Flora, bado mimi najiuza. Nikivua nguo zangu hapo unaweza ukalia. Jinsi ninavyo sex na wanaume, madonda yale yameanza tena kutoka. Nina hali mbaya sehemu za siri. Nina hali mbaya mno. Yaani nina hali mbaya.
Pole sana. Na daktari anasemaje kuhusiana na vidonda vyako?
Dokta, nikaenda kumwambia, dokta alinikataza nisiseksi na mwanaume aina yoyote, nikae nipumzike, lakini nashindwa. Watoto wangu nitawalisha vipi? Haya maisha nitaendesha vipi? Maisha yangu yamerudi chini sana.
Kwa nini ulishawahi kutafuta kazi yoyote ya kufanya?
Nakumbuka nilitafuta kazi za hoteli, nilikatazwa kazi ngumu, nisifanye kazi yoyote ile ngumu. Madokta walikataa nisifanye kazi yoyote ile ngumu kwa sababu tayari ugonjwa ulikuwa umeshanitafuna sana. Na mpaka dakika ninavyokuambia wanaume wengi wengi wanaokuja kununua mimi unakuta ni watoto wadogo. Roho yangu Dafrola inaniuma sana, inaniuma mno Dafrola. Hao wanaume wanaonunua mimi wanamnunua na mtoto wangu.
Umeshampima mtoto wako?
Bado sijampima Dafrola.
Na yeye mwenyewe anajua unaumwa. Na anajua ulipata ugonjwa kupitia hiyo.
Ndio anajua.
Na anapoenda kujiuza anakwambia anatumia kinga.
Wakati mwingine wanaume wanamkatalia, wanamnyang'anya hela.
Dada, unatamani tufanye nini ili uweze kuacha hii kazi? Ni nini kifanyike ili uweze kuacha?
Mimi ninachohitaji msaada tu mkubwa. Cha kwanza nahitaji kwa watoto wangu. Mtoto wangu wa kiume na wa kike.
Unatamani wasaidiwe nini?
Yaani kitu chochote kile. Wapewe hata ajira yoyote, wasomeshwe.
Huyu mtoto wako wa kiume tayari anavuta bangi, si ndio?
Ndio.
Ameshakuwa muuni. Inatakiwa asaidike kupelekwa sober house. Kwa sababu hata akipewa kazi sasa hivi haiwezi kumsaidia chochote. Umenielewa? Umenielewa? Hiyo kazi haitamsaidia kitu chochote na hawezi kutulia. Unaelewa? Umenielewa mami? Kwa hiyo binti yako anaweza akakubali kusoma?
Ndio anakubali.
Na wewe ukisaidiwa unaweza kufanya biashara?
Ndio naweza nikafanya biashara kwa maana Dafrola nimechoka. Kazi nimefanya kwa muda mrefu Dafrola, hamna mafanikio yoyote. Nahitaji msaada mkubwa sana.
Pole. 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 Una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 35.
Na ile sehemu ambazo mnajiuzia, watu mnaojiuza nao wengine ni wagonjwa pia?
Wale ndio walionipa moyo, maana nilikuwa nimeshakata tamaa ya kujiuza. Wakaniambia wewe tumia dawa tu. Bora sisi tupo na tunajiuza. Lakini mimi naona wenzangu wako sawa. Sasa mimi nakuwa na ule msongo wa mawazo, nazofika. Wakati mwingine sina mtu wa kunisaidia.
Pole sana. Na mtoto wako je?
Na pale anapoishi, bila ndugu zangu wanifukuze. Na wanyenyekea. Na hospitali nilikatazwa nisiwe na mawazo ya aina yoyote. Inafikia hatua nasema mpaka labda nijiue tu. Watoto wangu wataishi vipi Dafrola?
Nyamaza, pole, pole.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa Mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Pole sana. Hakika leo umeniweza kwa sababu umeniliza kweli kweli. Yani tunaambiwa sisi wanaharakati tujitahidi sana pale tunapoongea na mwanaharakati ambaye amepitia magumu, tusimuonyeshe kwamba na sisi tunasikitika, lakini mengi ulionihadithia yanahuzunisha, yanasikitisha, na nimeshindwa kujizuia. Lakini yote kwa yote mimi naendelea kukupa pole na nikuulize, hivi ulishawahi kufanya biashara yoyote?
Kipindi naumwa nilikuwa nakaanga mihogo. Lakini nikaona ile miogo ni ndogo sana. Kwa sababu eneo nilipokuwa nakaangia wateja walikuwa ni wadogo sana. Ilibidi niache. Kwa hiyo sikuweza kufanya biashara yoyote zaidi ya mihogo.
Na miogo ulikuwa unapata faida ya kuwatosha wewe na watoto?
Hapana. Akaniambia mimi nitakufundisha. Akatoka akaenda kwenye gari, akaleta mafuta fulani hivi. Akaniambia paka, nikapaka. Kabla sijapaka nikamwambia sasa hapa unatakiwa uniongeze hela. Katika hiyo shilingi 20,000 tulikuwa tumeelewana, unatakiwa uniongeze hela. Unataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nataka shilingi 70,000. Hakukataa, hakunipa keshi. Baadaye alipomaliza hakuvaa mpira. Akaingia vile vile. Nilipiga kelele. Sasa mimi jinsi ninavyopiga kelele, ninavyoumia, yeye kule anasikia raha, lakini mimi nasikia maumivu makali.
Na bado hapo ulikuwa na vidonda tayari.
Nilikuwa na vidonda, nilikuwa sijapona vizuri. Yale maji maji yalikuwa bado yanatoka. Akanambia pole, vumilia. Nimeshakaribia kumaliza. Vumilia. Nikamwambia bwana naumia, akasema vumilia, paka tena mafuta mengine. Natetemeka miguu. Jinsi ninavyokuwa nalalamika, yeye kule anasikia raha. Baadaye akamaliza kutembea, nikashindwa. Nikamwambia sasa mimi bora kutembea siwezi sasa, miguu inatetemeka. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwelekeza maeneo ninapoishi. Je, naweza nikakupeleka? Nikamwambia ingekuwa vizuri sana.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa kuna muda saa 8, inakimbilia saa 9 usiku.
Usiku.
Akanipeleka mpaka nyumbani. Lakini cha ajabu nilipofika nyumbani ya Daflora, kwa sababu sijawahi kufanya kitendo kama kile. Kwanza sijaongea naye, sikuongea naye kitu chochote, tuko kwenye gari zaidi ya kulia tu. Nikasema umaskini, shida, tabu, mpaka leo imefikia hatua ya kufanya hivi kweli. Alikataa kutumia kondomu. Nikateremka, nilivyoteremka akaniomba namba za simu. Sikumpa, japokuwa simu nilikuwa nayo. Nilionekana kama vile ni mtu nimechukia sana, na kweli nilikuwa nimechukia mno. Akaniambia bwana, una furaha hapo unapoishi, unaishi kwako, unaishi kwenu? Nikamwambia mimi naishi kwetu. Naomba namba zako za simu basi, kesho tena nikutafute, mimi nataka nikuzoeshe. Nikamwambia hapana, siwezi kutoa namba za simu. Nikakataa kutoa namba za simu. Nikateremka. Nilivyotaka kuteremka, natembea kwa shida, akaniita, akaniongeza tena shilingi 5,000.
Alikuwa ameshakupa 70,000.
Alikuwa ameshanipa shilingi 50,000, 20,000 alikuwa ameshanipa.
Akakupa tena 50,000.
Akanipa tena 50,000. Nilipoingia tu kwenye gari nikamwambia naomba unipeleke. Akanikabidhi zile hela. Jumla ikawa na shilingi 70,000. Lakini nilipofika maeneo ya nyumbani, nilipoteremka kwa shida, nilipotaka kuondoka akaniita tena akaniongeza shilingi 5,000, ikawa jumla shilingi 75,000. Daflora, nilikaa mwezi mzima sitoki, lakini nilikuwa nasikia maumivu. Yaani nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Yaani nilihisi kama vile ugonjwa tena umeanza upya. Nilikuwa ni mtu wa kutetemeka, kula sili. Yaani nilikuwa nakunywa uji tu. Nguvu zile sina.
Pole sana. Ninaamini wapo watu wanaokutizama na wamesikia hadithi yako kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ambapo tunaimalizia. Unatamani kuambia nini?
Yaani katika jamii Mimi ninachoomba Da Flora wajifunze kupitia kwangu, na wawe wawazi kama nilivyo mimi, wawe wa kweli kwa kile.
Sawa. Na tunasaidia watu kama mtoto wako. Je, uko tayari tumsaidie?
Niko tayari.
Na yeye mwenyewe atakuwa tayari?
Ndio.
Kwa hiyo una uwezo wa kumleta kwetu tukaongea naye, si ndio?
Ndio.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Kwa hiyo ulianza kutembea na wanaume, mama alikuwa yuko wapi?
Mama alikuwa nyumbani. Alikuwa ananiambia mwanangu nenda shule. Sasa mimi ninavyomuonea mama huruma, wakati mwingine hatuli, wakati mwingine mama anaumwa, hamna hela ya dawa, tulikuwa hatujui ugonjwa unaomsumbua. Inabidi mimi niingie mtini niweze kwenda kutafuta hela, niweze kumletea mama.
Ulishawahi kumwibia mama?
Kiukweli mama yangu sijawahi kumwibia na siwezi na haitokujaga jaribu kumwibia mimi.
Kwa hiyo na mama unamsikiliza.
Namsikiliza vizuri mno.
Mama akisema afanye biashara, uko tayari kumsaidia, msimame pamoja, uache kabisa kuvuta madawa sasa hivi?
Niko tayari kumsaidia maana ndo mama yangu wa pekee ninayemtegemea mimi.
Hello, kwa majina naitwa Jacqueline Apronali, ni wakala wa bidhaa za Nifo pamoja na Chami Glow. Leo niko mbele yenu nimewaletea bidhaa maalum kabisa, inaitwa Nifo Miracle Chai. Hii ni chai maalum, ni nzuri sana hususan kwa watu wenye matatizo na magonjwa mbalimbali. Chai hii inasaidia kurudisha mzunguko mzuri wa hedhi, kupanga hormone imbalance, inasaidia kwa wanaume wasio na nguvu za kiume au wenye upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia inasaidia kwa watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye matatizo ya misuli pamoja na mifupa, lakini pia chai hii inasaidia mzunguko wa damu. Kwa wale ambao wana matatizo ya seli na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, hii chai inarudisha uimara wa seli zako na kufanya mwili wako uendelee kuwa imara kabisa. Chai hii iko katika pakeji mbalimbali. Ina pakeji kubwa, ina ndogo na hii ndogo kabisa. Pakeji hii unaweza ukaipata mahali popote. Ni nzuri mno. Chai hii inasaidia watoto, wagonjwa, wanaume na wanawake watu wazima. Ni nzuri na haina madhara kabisa. Lakini pia nina Nifo Miracle Uji. Huu ni unga maalum wa uji. Unga huu unasaidia sana watoto, wanawake wajawazito na watu wenye magonjwa mbalimbali, lakini pia watu wanaotaka kulinda afya zao. Unga huu unatumiwa na watoto wale wanaosumbua kula, watoto wasiopata hamu ya kula, lakini pia watoto wasiokuwa vizuri. Ni mzuri sana. Huu ni unga maalum wa lishe, umetengenezwa kwa mimea mbalimbali. Unga huu unaupika kama uji wa kawaida wa ulezi, lakini ni mzuri mno. Utakusaidia katika kukuza mtoto, kumfanya mama mjamzito awe vizuri, lakini pia kwa watu ambao hawali vizuri wanapata hamu ya kula kupitia Nifo Miracle Uji. Unga huu uko katika package mbalimbali. Kuna package ndogo kabisa, kuna package hii kubwa kabisa. Ni package nzuri ambayo inatumiwa na watu wote, watoto hususan, wanawake, lakini na wanaume kwa ujumla. Niko na bidhaa ya hand washing. Hii ni bidhaa maalum kutoka Nifo. Ni mafuta au maji maalum ambayo yanafanya kazi kwa ajili ya kutakasa mikono yako wewe. Hii bidhaa utaipata katika ujazo huu. Ni nzuri sana na ni bidhaa yetu mpya katika msimu huu. Namna ya kujikinga na corona, Nifo tumekuletea hand washing nzuri, laini kwa ajili ya kulainisha mikono, kuua bakteria, lakini pia kukuacha salama. Niko na sanitizer. Hii sanitizer ni sanitizer maalum kutoka Nifo. Hizi sanitizer utazipata Nifo. Ni nzuri sana. Sanitizer hizi ni tofauti na sanitizer zote ambazo umewahi kuziona. Kwanza ina reaction ya haraka, inaua bakteria, lakini pia inakuwekea ulaini kwenye ngozi zako za mikono. Utakapoitumia sanitizer hii utajisikia vizuri kwa sababu haina harufu kali, Hulainisha mikono, lakini pia utahisi reaction ya kuondoa bakteria waliopo mikononi. Sanitizer hii iko katika package mbalimbali. Kuna package hii ndogo kabisa ambayo unaweza ukaibeba na kutembea nayo mahali popote. Lakini pia kina dada tunaotumia pochi, unaweza ukaiweka hii sanitizer yako kwenye pochi na ukawa salama kabisa. Bidhaa zote hizi za Nifo zinapatikana kwetu. Hususan kwangu, namna ya kunipata, namna ya kupata hizi bidhaa zote za Nifo, utanipata Malimbe Mwanza. Napatikana Malimbe Mwanza kwa namba za simu zifuatazo: 06 54 72 43 72, 06 54 72 43 72. Lakini katika Instagram page yangu @JacquelineApronali20 utanipata hivyo. Facebook utanipata kwa Jacqueline Apronali, lakini kwa WhatsApp namba za simu nilizozitaja. Karibu Nifo kwa afya ya mwili pamoja na ngozi yako.